Ni Pasco kama beki tatu anacheza. Wewe Chiro na nani na Shua. Fullback ya huko anasimama nani huyu? Dati kule anasimama kama nani? Pasco.
Kocha msaidizi wa timu ya Mbao FC wabishi wa Rock City Abdulmatik Haji akitoa maelekezo kwa mmoja wa wachezaji wake wakati klabu hiyo ilipocheza mechi ya kirafiki na Mwanza Veteran. Kocha Abdulmatik anasema hiki ni kipindi sahihi kwa vilabu kufanya marekebisho mbalimbali kwa lengo la kuondoa mapungufu yaliyotokezea katika michezo iliyotangulia ya ligi kuu.
Unaangalia ile makosa yaliyotokea katika mechi zilizopita, kisha plus unapata kuongeza na fitness kidogo, kwa sababu wachezaji wetu wamerest muda mwingi. Unaangalia matatizo mengi, kama mfano wachezaji walikuwa injury hapo wanapata kurecover, walikuwa kidogo fitness, kwa sababu wachezaji kama timu yetu wachezaji wengi bado walikuwa wako mature, sio experience. Kwa hivyo unapata kutoa experience, unapata kucheza mechi nyingi za kirafiki hapa. Kwa mambo mengi shote anasaidia kwa kipindi hichi cha wiki mbili kwa ligi kusimama.
Kaimu kocha mkuu wa timu ya Mwanza Veteran Ladislaus Mbogo anasema kucheza na timu ya vijana na kuamudu kumetoa mwanga kipi cha kufanya waweze kufanya vizuri katika bonanza la misungwi litakaloshirikisha timu 8.
Na mimi kwa kweli kama benchi la ufundi nasema mechi kama hizi kwetu ni nzuri sana kwa sababu tunakwenda kwenye mashindano, tunacheza na vijana, sisi ni veteran. Ukiangalia hii timu iko ligi kuu, tumetoka nao 2-1. Na tuna uwezo, spidi ile inafikia sehemu wao wenyewe wanaomba mechi iishe. Kwa kikweli mimi binafsi nashukuru sana, timu yangu inafanya vizuri na mimi naona kuna kitu nakipata. Kama kukutana veteran kwa maveteran, basi na imani hayupo kupambana sisi.
Kwa upande wake, uongozi wa klabu hiyo inayoundwa na wachezaji wa kada mbalimbali umesema tayari wamefanya mabadiliko katika benchi la ufundi kwa lengo la kuleta mabadiliko chanya, kwa vile lile la awali lilionekana kuwa na mapungufu lukuki.
Tulienda kwenye bonanza kule Nairobi na performance yetu kidogo tuliangalia, na baada ya matokeo ya kule tulirudi tukajitathmini kidogo na tukaweza kufanya mabadiliko kidogo ya kiufundi kwenye benchi letu la ufundi, na pia tuliweza kupata baadhi ya wachezaji wachache ambao baadhi yao wapo humu ndani wanacheza na wanatusaidia.
Tumejaribu kucheza na timu ambayo iko kwenye inacheza Super League. Kwa sisi kwa umri wetu na watu tuliocheza nao kufungwa 2-1, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaonesha kwamba tuna timu ambayo iko imara. Sababu ukizingatia hawa wanakutana na watu kama wakina Kagera, wakina nani, sisi ni watu ambao tumeshacheza, tumechoka sasa. Ila leo tumejaribu kuonesha kwamba tulicheza na tuna uwezo mkubwa sana.
Licha ya kufungwa mabao 2-1, Mwanza Veteran wazee wa anga za juu wanajiandaa kwa bonanza la misungwi ambalo limeandaliwa na Padri Amos Nyanda litakalopigwa Novemba 23, pia likishirikisha timu za mapadri. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.